Imemaanisha nini ndugu zangu wapendwa? Kuna kitu ambacho kinatushinda katika maisha yetu. Kuna kitu ambacho tunafikiria ambacho hakistahili sisi kuweza kukifanya. Watu wawili ambao wanahitaji kupatanishwa, pali pa sisi kuweza kuwapatanisha, tunabaki tunawachekelea, tunawadharau. Na tumeambiwa kwamba heri mpatanishi. Ukiwa mpatanishi katika maisha yako utaitwa mwana wa Mungu. Na upatanishi ni kitu kikubwa sana katika maisha ya binadamu. Tuweze kufikiria kwamba Mungu amefanya agano la kuweza kutupatanisha sisi naye kupitia njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio kwa maana Kristo aliweza kuja kuzaliwa kama binadamu, akaweza kuteseka kama binadamu, akauawa kama binadamu, akapigwa, akadharauliwa, alifanyiwa mengi na zaidi, alitemewa mate. Lengo lake ni kusudi aweze kutupatanisha sisi binadamu na Mungu, aweze kutuunganisha sisi binadamu na Mungu. Lakini mpaka sasa hivi patano hiyo, aidha patanisho hilo ambalo Kristo aliweza kulileta kwetu, wengi mpaka leo hatujalikubali, hatujalipokea. Sijui tunafikiria litakuja lini, tunasubiria tutapokea lini. Je, katika maisha yako na mimi tumepatanisha wangapi? Katika maisha yako na mimi tumesafisha wangapi? Heri wenye mioyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ni maneno mawili ambayo tunastahili kuweza kuyatendea kazi, kuweza kuyashikilia maanani, ili kusudi Mungu atambue na aseme kwamba nina watu ambao wananitukuza mimi, nina watu ambao wananifanyia mimi kazi, na hawa nitawakaribisha kwangu, na hawa nitawaita kwangu, na hawa nitawapokea kwangu. Kumbe wapendwa, ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, wabarikiwa ninyi wana wa Mungu, waheshimiwa, waalikwa watukufu, na wote wanaotufuatilia mbali na karibu, tutambue kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu anatuthamini, Mungu anatamani kila mmoja na mwingine wetu angalau aitwe mtumishi wake. Hilo ni jina ambalo Mungu anatamani liweze kutawala katika wanadamu wote, katika dunia nzima, katika ulimwengu mzima. Kila mmoja na mwingine aitwe mtumishi wake. Kuitwa mtumishi wa Mungu si kusema kwamba utasimama mbele ya madhabahu matakatifu. Kuitwa mtumishi wa Mungu si kusema kwamba utakuwa shemasi, utakuwa mwinjilisti, utakuwa askofu, utakuwa nabii, utakuwa mtume. Hapana. Kuitwa mtumishi wa Mungu ni kutenda kadiri na yale ambayo yanampendeza Mungu. Labda tunachukulia kusema kwamba yule mwenye kusimama kwenye madhabahu matakatifu ndiye mtumishi tu. Shughuli ni nyingi, karama ni nyingi, vipaji ni vingi ambavyo Mungu ameweza kutupa sisi wanadamu, sisi wana wake, ili tuweze kuvitendea kazi. Kuna walio na karama ya kuweza kuwakusanya watu na kuwaweka pamoja ambao walikuwa kwenye utengano fulani.
Kuna wengine kazi yao ni kuweza kutunga nyimbo, hawawezi kuimba. Na wengine wana uwezo tu wa kuimba. Wengine wana uwezo wa kumchezea Mungu tu, hawajui kutunga, hawajui kuimba, ni kucheza. Wengine wanafanya kazi ya usafi. Ina maana Mungu ameweka karama tofauti. Ni kama vile katika mwili kuna viungo vingi. Katika mwili wa binadamu kuna viungo vingi. Tukihesabia viungo vya mwanadamu vinatosha, ni vingi sana, lakini viko tofauti. Kila kiungo na kazi yake, kila kiungo na kazi yake. Mdomo unapoongea, sikio halitaongea, na sikio linaposikia, macho hayatasikia, na macho yanapo, yani kila kiungo na utofauti wake. Na ndivyo maisha yetu na sisi yapo kama wana wa Mungu na watumishi wa Mungu na watendakazi wa Mungu. Lazima tuweze kutambua, tuwe na utambuzi takatifu wa kuweza kutambua kila jambo njema na baya. Na ni swala ambalo tunatakiwa sisi kuweza kumwomba Mungu kila siku: Mungu, nipe utambuzi ili niweze kutambua jambo njema na jambo mbaya. Ni kipi naweza nikakifanya ili moyo wangu uweze kuwa safi? Kipi naweza nikakifanya ili wanadamu waone kwamba mimi ni msafi? Tusiishie tu usafi wa mavazi, labda tunachukulia tu usafi wa mavazi, unachukua unafua, unavaa nguo usafi yenye kusafikana, yenye kupendeza. Kuna mtu labda naweza nikavae nguo safi yenye kupendeza inasafikana, ili nikifika kwenye umati wa watu, watu wanichukulie jamaa amependeza, kijana amependeza, kijana ni mtanashati, kijana yuko hivi na hivi. Lakini katika maisha yangu ya ndani, katika moyo wangu, katika nafsi yangu, sifikirii kumpendeza Mungu. Na pale unapomfurahisha binadamu, unapompendeza binadamu, vivyo hivyo unampendeza Mungu. Na ndio maana amesema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana.